Kilikufanya ukaondoka? Maana haukukaa muda mrefu, tukaona tena umetangaza kuondoka.
Hili
Na hiyo nakumbuka ni kama ilikuwa Mei 3 hivi 2023. Kwa nini uliamua kuondoka tena Chadema? Tena umekaa kwa muda mfupi sana Kambaya.
nakumbuka gazeti la Nipashe lisema siku 54 za Kambaya ndani ya Chadema, that means haikufika miezi miwili tu mazingira tu ya kisiasa. Na hili nimekuwa nalijibu mara kadhaa. Palikuwa pana maandalizi tayari kipindi kile, palikuwa pana mtafaruku wa kuelekea kwenye nafasi ya wenyekiti wa chama, makundi yakawa yanatengenezwa, unahitajika huku, unahitajika huku, na yale makundi yalikuwa ni makundi sio tu ya kisiasa, lakini yalikuwa yana mashinikizo mengine nje ya mambo ya kisiasa yanayoonekana. Nikatazama ile hali nikaona hapa sitakuwa na kundi salama la kwenda, kwa sababu kundi salama ilikuwa ni lile la mwenyekiti. Hata kama angelikuwa na mapungufu yake, ilikuwa kumwacha akamaliza miaka mitano hii, chama naamini kingebaki salama. Lakini kwa namna ambavyo watu walivyokuwa wamejipanga mle ndani, sikuwa naona dalili za chama kubaki salama. Na nilipotoka nilisema sana hili, kila nilipohojiwa nilisema pana mtafaruku mkubwa unakuja, kwa sababu watu hawafocus kukijenga chama kuelekea uchaguzi wa 2025. Wana focus kujijenga wao kuelekea uchaguzi wa ndani ya chama 2024 kabla ya uchaguzi wa mkuu wa nchi. Sasa hiyo ndio sababu iliyonifanya nikatoka, na ni yenyewe mnaweza msikubali kuwa mashahidi, lakini hali inavyokwenda mnaiona.
Kwa nini hukuchagua kubaki mle na hekima ambazo pengine unazo na kujifunza kutokana na kile ambacho kilitokea CUF, ukatoa experience yako ya kutaka kukisaidia chama kikasimama imara badala ya kutimka mbio?
Unatoa kwenye kikao gani? Kumbuka mimi siingii kwenye kikao chochote. Hayo mambo unatoa kwenye vikao. Jamani, kwa hivi tunavyokwenda hali itakuwa hivi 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 hivi. Lakini ikiwa tu unapata hiyo nafasi ya kuingia humo ama kualikwa. Of course tulikuwa tuna malengo, tulikuwa tunafikiria namna ya kuijenga Chadema ndani ya pwani hii. Tulikuwa tunafikiria hata kugombea nafasi hizo za kanda ya pwani ili kuweza kuwa na wigo mpana wa kuweza kukitanua chama na nini. Na mwenyekiti Mbowe alikuwa amejipanga kabisa katika kuhakikisha chama kinaingia pwani, lakini hali haikuruhusu. Na nataka nikueleze, hata ningelibaki mimi nisingeweza kubadili chochote. Kama chumvi ya mawe haikutosha kwenye mboga, chumvi ya unga ndo kabisa haitaonekana. Kama kina Wenje wameshindwa, kina Msigwa wameshindwa kuinusuru ile hali, mimi kwenye Chadema ningelikuwa nani wa kuweza kunusuru ile?
Kambaya ni muoga, Kambaya si mvumilivu, Kambaya ni nani?
Kambaya sio muoga, Kambaya sio mtu hana uvumilivu. Kambaya ni mtu wa kutazama mapimo tu, yeye pia atakuwa salama. Kumbuka hata CUF aliponifukuza 2021, nimekuja kufanya maamuzi ya kujiunga na Chadema nadhani mwaka mmoja baadaye, ama mmoja na nusu ama miwili, kama nitakuwa na kumbukumbu nzuri. Huo ni uvumilivu wa kutosha. Na nilipoamua kujiunga na Chadema, hapo nilikuwa naonyesha kwamba sio muoga na uwezo wa kufanya siasa kwenye chama chochote. Na bahati nzuri sikutaka kuwa kiongozi ndani ya Chadema, kama ambavyo sikuwa kiongozi wala sikutaka kugombea chochote hata huko kwenye CCM. Labda pengine tutalizungumza baadaye hilo. Kwa hiyo mimi huwa na tabia ya kupima tu, nikiamini hili lipo hivi na usahihi wake utakuwa hivi, nikiona hatari sifanyi.
Okay. Sawa, unakionaje chama sasa hivi licha ya kwamba hakikuingia kwenye uchaguzi? Kwanza swala hili la wao kutokuingia kwenye uchaguzi wewe ulilichukuliaje?
Sisi tulipokuwa CUF tulisusia uchaguzi. Tulisusia uchaguzi wa marejeo pale Zanzibar, tukiamini ingelikuwa dawa. Wapinzani wetu, washindani wetu wakubwa wakatumia fursa hiyo hiyo kujijenga zaidi na kujiimarisha zaidi. Miaka mitano ya kutokuwa ndani ya serikali ya mapinduzi ya Zanzibar na kushiriki uchaguzi ilitupa tabu mno, ikatuondoshea fursa nyingi.
Kwa hivyo mimi kama ningelikuwa niko Chadema, ningesema tuingie kwenye uchaguzi tukapambane nao ili tutumie madhaifu hayo kujenga hoja zetu na zikaeleweka. Sasa unakionaje chama? Chama tunakiona kama kilivyo, matokeo yake hivi sasa Chadema haijulikani ni chama cha siasa, chama kinachoshirikisha wanaharakati, ni chama cha nje ya nchi, chama kinachoamini nini? Kwa sababu tamko lao la mwisho hapa baada ya yote yaliyotokea, umeona waliomba ama walitoa wazo tuwe na serikali ya mpito, serikali ambayo haitoongozwa na Watanzania, iongozwe na watu wa nje ya nchi yetu. Imetoka hata kwenye malengo ya kuanzishwa chama chenyewe, kwa sababu malengo yao ni kushika dola. Sasa hata mnapokuwa mna ugomvi, basi walau useme na sisi tuwemo katika kuiongoza hiyo dola, usiseme sisi tusiwemo na nyinyi msiwemo, waje watu wa nje ndio watuongoze katika kipindi cha mpito. Pana wanaharakati na wanasiasa. Hapa umetumika zaidi wanaharakati, sio wanasiasa. Mwanasiasa hawezi kuitoa nchi yake iliyopambaniwa kwa miaka mingi na mababu zetu, ukawarejeshea hao hao waliowafanya kila kitu mababu zetu, ukawaamini ndio wakuvusheni katika kipindi cha mpito. Huo sio mwanasiasa. Ila ukiwa mwanaharakati utaona hiyo ndio the best way, kwamba wachukue uwape nchi ili wakupitisheni huko mnakopita, na pengine pana hidden agreement huko ndani huko mnazijua nyinyi wenyewe, ambazo ni kamari, ni betting tu, haijulikani kama wakishachukua katika kipindi cha mpito watawarejesha nyinyi ama watawapa wengine. Ukiwa na viongozi wenye mtazamo na fikra za kiharakati zaidi, sio za kisiasa, haya ndio matokeo yake. Mimi naona chama, naviona mimi chama kimeshuka, na kuna mambo mengi yamesababishwa kushuka kwenye chama, haya motivate wanachama sasa hivi kufanya shughuli za kisiasa. Unafahamu, ukiwa kiongozi wa kisiasa ile legitimacy na ile charismatics lazima uwe nayo. Umemwona Mbowe juzi kwenye msiba wa Mzee Mtei, namna alivyokuwa akizungumza, amewarudisha nyuma wanachama, wamejihisi kama vile sasa Mbowe ni mwenyekiti, kumbe Mbowe sio mwenyekiti. Ukiona namna ile alivyokuwa akishangilia, yule ni mwanasiasa, hakuongea kiwana harakati.
Okay. Kwa mtazamo wako wewe, ukiangalia chini ya uongozi wa Mbowe ilivyokuwa na uongozi sasa hivi wa Tundu Lissu, licha ya kwamba yuko gerezani, unadhani best uongozi ni upi?
Mbowe, kiongozi lazima uwe na maono, uwe na uwezo wa kupima mambo, athari zake na faida zake. Faida kwa upana gani, athari kwa upana gani. Ukipima jambo ukaliona lina faida kubwa, lakini faida zake haziwafikii walio wengi, liache hata kama lina faida kubwa.
Okay.
Ukiona jambo lina athari ndogo, lakini itafika kwa watu wengi, usilifanye. Sasa tatizo la viongozi waliopo hivi sasa kati ya Lissu na Mbowe, Mbowe hata kama alikuwa anapanga hayo maandamano manini, lakini alikuwa hawezi kuja mbele ya kamera akasema kama mnafikia kuna uchaguzi hautakuwepo, tutakinukisha, tuko determined, tutahakikisha haufanyiki uchaguzi. Kiongozi, hayo unaweza ukabaki nayo moyoni, lakini huwezi kuyaweka hadharani. Ikishafikia unayaweka hadharani mambo makubwa ya kiasi hicho, basi yale ambayo umebaki nayo moyoni ni makubwa na mabaya zaidi kuliko haya uliyosema.
Okay. No reform, no election. Ulikuwa unalitazama vipi? Ambalo pia naamini kwa mara ya kwanza aliyekuja nalo hadharani alikuwa ni Mbowe.
Well, tamko kama tamko alikuwa na tatizo. Hata sisi kuna kipindi tulipokuwa CUF, of course imetofautiana kidogo, lakini kama mtakuwa mna kumbukumbu, hii habari ya daftari la kudumu la wapiga kura ilikuwa ni kauli mbiu na msimamo wa CUF, nadhani ilikuwa mwaka 2000, kabla ya 2000 walisema kama hakuna daftari la kudumu la wapiga kura, huyu Profesa Lipumba pale Temeke mwisho pale, kama hapata kuwa na daftari la kudumu la wapiga kura patakuwa na kasheshe ya kudumu. Aliwahi kusema.
Okay.
Lakini kuna kusema na kutenda ni vitu viwili tofauti. Sasa wewe unaweza ukasema no reform no election, that's why ikaitwa hivyo, and that's right. Lakini je, no reform no election, then what's next? Watu ndio wanatazama kinachofuata ni nini.
No reform no election. Kilichofuata ndio yale ya Oktoba 29. Mbowe ya kuyaahidi yale, Mbowe aliasisi tu kama hapana mabadiliko ya kisheria basi hapata kuwa na uchaguzi. Sasa baada ya pale Mbowe pengine angekuja na mekanizmu nyingine, lakini isingekuwa ile ya kufanya vurugu siku ya uchaguzi. Kwa hiyo huwezi ukalikosoa tamko la Mbowe na ukawasifia watekelezaji waliokuja kulitekeleza katika mtekelezo huu. Ni vitu viwili tofauti.
Kwani kwa maelezo yako hayo unayoyasema, kwani waliofanya vurugu ni Chadema?
Si wamesema wenyewe? Mwanzoni walikataa, lakini mwishoni wamesema wenyewe.
Kwamba wao ndio walifanya hizo vurugu?
Wao wamesema wanachama wetu wameuawa na hatuwezi kukubali katika mazingira haya tuwe na serikali ya mpito. Kama wanachama wenu wameuawa, basi jinsi waliouawa tuliona walikuwa wanafanya vurugu ndio waliouawa.